Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Kwenye hii video Eric Omondi amempiga William Samoei Ruto vizuri kabisa. Naomba uitazame mwanzo mwisho, alafu ndo tuendelee.
Hi guys, a lot is going on in this country and I know it is overwhelming. Children are disappearing, fuel prices are high, there's the issue of the finance bill, there's a lot of gender-based violence going on. Kuna mama alichomwa akakufa, mwingine tena amechomwa juzi, watoto wamechomeka jana, 16 girls and over 74 are in critical condition. Kuna Ebola that is on the way. Nimesikia kuna facility inatengenezwa for Americans waletwe. So it is overwhelming. There's a lot that is going on and people are wondering, what's happening? I want to try and explain it, not politically, but spiritually. I think what is happening is it's the end of an era. You see, when you get old, when you are in your sunset years, everything fails. Your legs fail, you become very frail, you can no longer walk properly. Your hearing fails, your seeing, your eyesight fails, your breathing fails, your systems fail. What is happening in Kenya is natural. It is spiritual. It is the end of an era. You see, since 1963, there has been a system of oppression, corruption, and lack of empathy. We've had leaders, or rather politicians, who don't think about the people, who don't care about the people. You saw what happened yesterday. There was a prayer breakfast that went on for hours without a mention of Utumishi girls. All the speakers, it is only the president who mentioned it at the tail end, as Linus Kaikai has rightly put it. It shows lack of empathy. It is an inherited culture from Kenyatta to Moi to Kibaki. We appreciate them. We respect them. We love them. To Uhuru and now to President Ruto. And I will speak to you spiritually. President Dr. William Samoei Ruto will be the last of that generation, a generation of politicians. We are about to begin a new Kenya, one that is void of politicians, but full of leaders. A new generation that is awoke, that is empathetic, sympathetic. There is going to be a new Kenya, and whatever you're experiencing is the pain before a birth. When a mother is about to give birth, there's a lot of pain. There's a lot of pain. And that's what's happening. And I'll be extremely clear. You can save this video for future reference. There is going to be a new Kenya. It has nothing to do with anyone. It is just time. We're going to have a new set of leaders who think about the people, who care about the people, who serve the people, who mind the people. I swear to God, if I was in leadership yesterday, that entire breakfast gathering would not have taken place. I would have pronounced on that stage in Safari Park, let us, all of us as leaders here, let us head to Utumishi. I wouldn't have minded if they used the helicopters to get there faster. For the very first time, singe mind wangetumia helicopter because I would have wanted them to get there faster. I would have just prayed, and all the women reps, all the governors, all the senators, the president, all the CSS, one by one. Hata barabara ingekuwa si Nakuru ni Gilgil, ingechukua 1 hour. Clear the road. We all drive there. We all look at the situation. We all empathize, pray, stand, walk with the parents and the relatives of those girls. So for those who are wondering what's going on, we are in labor. We are in labor. We are about to birth a new Kenya. That is what's happening. God bless you.
Bas, hapo kwa Eric Omondi naweza nikazungumza vitu vinne tofauti. Kitu cha kwanza, Eric anajaribu kukuambia tu wewe mwananchi kwamba don't give up. Don't give up, usikate tamaa. Kuna watu tayari walikuwa washakata tamaa kwamba huyu mtu si atolewi, si hawezi kutoka, si hawezi kufanya nini.
Yani ni muda, yani umefika. Tusikate nini? Tusikate tamaa. Ni muda sasa nchi yetu ipate wengine viongozi ambao wanaweza wakatufikisha kwenye level nyingine. Cha pili, Ruto amelemewa. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, huwezi hata ukaelewa. Yani hataki asikilize wananchi, wabunge hawahusishwi, wabunge wenyewe hawaongei, mahakama yani hawawezi kuheshimu, yani vitu vinafanyika tu, yani anavyotaka tu, anavyotaka. Yani mtu unaweza ukajiuliza, na haraka ni ya nini? Mbona ana haraka huyu? Yani ameambiwa tu fanya hivi, anataka kufanya tu, yani bila kujali watu wanasemaje. Tatu, enough is enough, inatosha. Yani huyu tushaona vitu vingi kwa Mr. President William Ruto, imetosha. Tumeshavumilia, tumeshafanya nini, tumeshaona mambo mengi. Enough is enough. Jamani, mwisho jitayarisheni. Watu wajitayarishe, watu wajitokeze kwa wingi. Kama ni kuchukua kura, chukua. Kama ni kupiga kura, tusubiri tupige kura. Ni muda sasa nchi iwe na face nyingine tofauti na ambayo tumekuwa nayo na watu ambao wanaweza wakatusaidia. Ni muda wa mabadiliko. Mimi kwa upande wangu mimi naweza nikawaambia hivyo. Nilishangaa sana jana, kuna speech nilitaka kuchambua ya William Ruto wakati, I don't know kama ndio ilikuwa ni prayer breakfast ama ilikuwa ni ya wapi ile clip, ilikuwa ni ya K24. Hii clip kuna vitu anazungumza hapa kuhusu Marekani. Yes, na sijui namna kwa sababu Marekani imefika huko kwa sababu ya bla bla bla. Hebu kwanza itazame clip yenyewe alafu ndio tuizungumzie, kwa sababu nina mengi sana ambayo mimi sikubaliani na Ruto na inabidi tumwambie ukweli. Si hata tuna reality. Yani yeye sio anataka sisi tuamini nini, lakini kuna reality. Sikiliza hii, I mean, itazame kwanza video hii hapa alafu ndo tuichambue. Nikwambie kitu ambacho Ruto hataki kusema hapa.
If you look at the wealth of the world, if I give you an example, maybe $470 trillion of wealth. One country, the United States, $160 trillion. Maybe 300 million people. China, possibly 90, 100 trillion. The whole continent of Africa, 1.5 billion people, 55, 54 countries, $2.5 trillion. And you know, the reason why the United States is what it is, is because in every place you go, they say, in God we trust. In God we trust. If you look at their currency, if you look at their, in God we trust. Yes. So, tumwamini Mungu na tujiamini na tuamini taifa letu la Kenya. This is our nation. Let us never pretend for once that anybody is going to surrender their country to us. We will not, nobody. This is ours. We must build it. We must make it work. And we have what it takes to make this country great. I have no doubt in my mind. We have what it takes to make this country a great place for all of us and our children.
Okay, ni sawa rais. Kwa Mungu tunaamini, tunatakiwa kuamini, na sidhani hapo kuna shida, tunaamini. Lakini rais, ongea tu ukweli. Marekani sehemu ambapo wamefika hawajafika tu hivyo hivyo kwa kusema kwa Mungu tunaamini. Kuna vitu lazima ufanye, yaani kando na kuamini lazima kuna vitu vifanyike. Tuongeeni ukweli yani. Rais, ambia tu Wakenya ukweli. Sawa, wengine wetu hatujai kwenda Marekani na nini na vitu kama hivyo, lakini waambie tu ukweli, the reason why ile nchi ipo sehemu ilipofika. Tusidanganyane. Kitu cha kwanza, na nataka unisikize kwa makini kabisa mtazamaji wangu, vitu ambavyo Ruto hakuambii kuhusu Marekani na ni vitu ambavyo leo hii tukifanya tunaweza tukafika huko ambako wamefika Marekani. Si tu kwamba hatuwezi tukafika. Hii nchi sio nchi kubwa sana, tuna pesa, tuna mali, tuna kila kitu. Si tu kwamba hatuwezi tukafika, Lakini hivi vitu ambavyo wanafanya Marekani sisi hatufanyi. Wachana na hiyo in God we trust hiyo. Hiyo tuna trust, hiyo tuna trust, wachana na hiyo. Sasa kuna vitu wanafanya hatufanyi. Hiyo God we trust wanafanya na sisi pia tuna trust. Si ni ukweli? But je, Marekani wanazungumzia strong institutions and rule of law. Strong institutions and rule of law. Ndugu zangu, ukianza hata na makoti hizi hapa, hawa watu wana enforce laws. Courts generally enforce laws. Businesses can operate within predictable rules. Property rights are protected. Contracts are respected. Wacha niwaambieni, unajua when people trust that their work, money, inventions, businesses are protected, they are more willing to, number one, invest, number two, build companies, number three, invent products, and number four, take economic risk. Do you know the reason why we are still struggling up to now? Many countries struggle because corruption or unstable governments make long-term planning difficult. Ukiangalia serikali ya Marekani, they created systems that despite imperfections remain relatively stable for over 200 years. So the stability itself attracted talent, money and businesses from around the world. Leo hii tunapozungumzia strong institutions and rule of law, Ebola story yake si imekuja hapa? High Court imesemaje? Isimamishwe. Lakini Ruto mwenyewe ambaye anatupa example ya Marekani hawezi ku respect High Court na kilichosemwa, na ameamua kabisa hiyo story ya Ebola wacha ijengwe huko Laikipia, wacha wazungu wakuja wawekwe pale, na Kenya iko tayari na ipewe hiyo 1.7 billion. Niambie kama yeye ameheshimu hiyo rule of law. Niambie kama institutions zetu zinaweza zikawa strong kwa namna ambavyo tunazichezea hivi. Kama tunaishi kwenye nchi ambayo hatuwezi tukaheshimu hata mahakama, yaani hauwezi ukaheshimu mahakama. Niambie kama tutapiga hatua hapo. Hawa hata biashara ambazo wanafanya biashara, yani hata sheria hawafuati, bora tu pesa inaingia. Hawafuati, bora pesa inaingia. Hii ndio nchi ambayo unakuta mtu anabomolewa tu, anabomolewa tu, yani sio lazima isikilizwe, maana inabomolewa. Haki za mali za watu, yani hakuna mtu, bora tu wewe ni mtu mdogo, samaki mdogo, wewe utavunjiwa maduka zako, utafanyiwa nini, biashara zako zitaenda hivyo tu. Hapa contract inaweza, unasikia contract sijui imepewa sijui nani, baada ya miezi 6 sijui tutakuja hapa kulaunch, hata haijaanza, pesa zenyewe zishatolewa. Hiyo story inaenda inakufa hivyo. Niambie ni hatua gani sisi tunataka kupiga? Alafu nchi ikisha yumba yumba hivyo, if tayari tuna unstable country, niambie investors wanatoka wapi? Wanao build companies wanatoka wapi? Wanao invent products wanatoka wapi? Wanaochukua economic risk wako wapi? Niambie. Nchi inasongaje mbele, Mr. President? Tuambie ukweli. Nchi kisha kuwa stable, talents, pesa ipo, business watu wanafanya, watu wanakuja kuinvest. Lakini sasa niambie, kwa tunavyoendelea ni hatua gani tutapiga? Let's talk about massive natural resources. Ameongelelea mara nyingi sana, Kenya ni nchi nzuri, nini nini vitu kama hivyo. Kenya hapa mnataka kutuambia hatuna fertile farmland? Hii Kenya hatuna rivers? Hiyo Marekani ambao wanazungumzia, hiyo Marekani ambao wanazungumzia oil, coal, natural gas, forest, minerals, access to major oceans. Hivi ni vitu ambavyo na sisi huku zetu kwamba hatukosi, lakini tunazihandle vipi? Hivi vitu vyote vikichukuliwa serious, taifa haiwezi kukosa. Let's talk about food security. Haiwezi kuwa issue. Energy, power, industrial materials, strong trade opportunities. Mbona tusigrow? Mbona tusigrow?
Sometimes unaangalia unashangaa ni nini, okay, tuna nini ambayo inavutia watu waje huko? Nini inavutia watu waje mpaka na huko Marekani? Angalia hata sports, angalia hata sports yenyewe, angalia wewe, angalia tu hata sports yenyewe. Hapa unajua hawa watu wameinvest sana kwa elimu na research. Hapa Kenya mara ngapi wewe unaona hata watu wana strike? Mara ngapi umeona watu wana strike tu, yani wewe si umeona walimu wakistrike? Hizi universities mara ngapi wewe unaona wanafunzi wanalilia mambo yasiyo ya HELB? Mara ya mwisho wewe unasikia eti sijui scientific research imefanyika, serikali ina support nini? Mara ngapi wewe mara ya mwisho umesikia ilikuwa ni lini? Mambo za engineering, innovations, mara ngapi wewe hata unasikia vitu kama hivi? Niambie. Powerful business, innovation culture. Watu wana reward ambition, risk taking, competition, entrepreneurship. Mtu akianza company huku Kenya ukianzisha unapigwa vita. Ukiinvent products hawezi wakakusupport, hawawezi kukusupport mpaka leo. Hiyo Marekani, zungumzia Apple, zungumzia Microsoft, zungumzia Google, zungumzia Amazon. Huku ukikuja tu na kitu kidogo hivi inakuwa ni issue. Mtu ambaye anakusupport huwezi ukapata. Nani atakusupport? Let's talk about infrastructure and industrial growth. Highways, ports, electricity, airports, telecommunication, manufacturing. Yani vitu ni vingi. Infrastructure hii hapa tunaongeaga mambo mengi, kwa barabara itafanywa hivi, itafanywa hivi, wapi wapi. Mimi najua kuna mabarabara mimi tangu na kwa mdogo nazifuata ziko hivi vile vile ambavyo mimi niliviona, na ni highway, na ni highway. Haya, sometimes unakaa chini unaangalia Kenya unashindwa, na tutafika hapa kweli? Hapa tutafika? Anyway, sitaki niongee mambo mengi sana. Waseme oh, imetosha nini jiulize, mbona watu wanaendaga huko kusoma? Mbona watu wanaenda huko kufanya kazi? Mbona masuala ya technology iko vizuri pale? Mbona hata kwenye research wako vizuri? Business opportunities, yani wako vizuri generally. Jiulize mbona. Anyway, mambo ni kama hayo, mtazamaji wangu, mimi sina kitu kingine cha kuongezea, but again sasa hivi Kenya tuko sehemu pabaya sana, mambo ni mengi, mambo ni mengi sana, tunalia, vitu ni vingi ambavyo haviendi vizuri. Yaani ukiangalia huku Ebola, ukiangalia huku mafuta, ukirudi kule utumishi, ukiangalia huku kwingine finance bill, ukiangalia mambo ni mengi, mambo ni mengi sana, lakini hayashughulikiwi namna ambavyo inatakikana. Mwisho wa siku tunaenda hapa inakuwa ni issues after issues na hata zikui solve namna ambavyo inatakikana. Sasa wewe niambie hapo kama tunaelekea direction nzuri. Anyway, sina mengi sana ya kukwambia mtazamaji wangu, ila nataka nikomee hapo, but maoni yako ni muhimu sana, nipe hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Make sure una like the video, utakuwa umeni support sana, inafanya inakuwa suggested kwa watu wengi sana and polepole hivyo tu tutakuwa na itakuwa kitu kikubwa zaidi kwa watu wengi and watu waendelee kukaa na details za kutosha kabisa. Bye bye.
Wa Laikipia as a governor Laikipia County, kwa sababu ya yale mambo, uamuzi ule umefanywa ya kwamba Ebola quarantine iweze kufanywa katika kaunti ya Laikipia, na nataka kuchukua hii nafasi kwa sababu tangu ile hayo mambo yamekuweko, tumeweza kuongea pamoja na viongozi, tumefanya utafiti wetu na tukasema ya kwamba hapa katika Laikipia tumekataa, hatutaki hiyo maneno. I know the health is a devolved function, na kwa hivyo hata ingawa kuna kungehitajika quarantine ya katika ya watu wetu wa Laikipia County, sisi tulikuwa tumejipanga hayo mambo yakitokea, lakini kwa wakati huu Hakuna Ebola signs, hata any signs au symptoms katika Laikipia County, na kwa hivyo tumekataa na tumekubaliana kama viongozi na kama wakaaji wa Laikipia County, hatutaki quarantine hiyo imependekezwa ati itaanzishwa katika Laikipia County, kwa sababu hiyo ni kutahadharisha, it is to expose our people of Laikipia kwa mambo ya Ebola which is not there, so inakuja kuwa introduced katika Laikipia County. Sisi na kule inafaa inasemekana itawekwa, tuko na uhusiano. Uhusiano ni ya kwamba kuna watu wetu wanaingia kule wanafanya biashara Nanyuki, na kwa hivyo hii is a very bad virus, na kwa hivyo hatungetaka hata kidogo, on behalf of the great people of Laikipia County. Na kwa hivyo nataka kuchukua hii nafasi kwa watu wetu wa Nanyuki na kwa watu wetu wa Laikipia County kusema ya kwamba we will go any length, na kwa hivyo tusikuwe na wasiwasi kwa sababu haijaanzwa, lakini tumekataa na tutafanya whatever need to be done to make sure that it doesn't start in quarantine ya Ebola katika Laikipia County. Na kwa hivyo tutulie wakati huu, kwa sababu hakuna kitu imefanywa, tukuwe na amani, kwa sababu tutaenda hata tuongee na serikali kuu na tuone ya kwamba hakuna quarantine ya Ebola katika Laikipia County. If it is required into the future, when the signs come, we will do our own and we know how we can do quarantine for our people of Laikipia County. Lakini kwa wakati huu hatuwezi kukubali for the national au for the country ati Ebola quarantine inaletwa katika Laikipia County. Asante.